Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini. Gazeti la Amani limeboreshwa sana, ni gazeti pekee linalowapa vijana nafasi ya kujitangaza ili kupata kazi. Lina habari kibao za mastaa, mikasa na hadithi za kusisimua ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine isipokuwa ndani ya gazeti la Amani pekee. Amani sio gazeti la kukosa. Hakikisha unapata nakala yako Alhamis hii na kila Alhamis kwa shilingi 500 tu.
Kutokea hapa jumba la habari Global Publishers, mtazamaji, kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV unafuatilia kipindi cha magazeti na Kelvin Shayo. Siku nzuri, tarehe ni 17 mwezi Septemba mwaka 2016. Mikononi mwangu ninayo magazeti mawili mtazamaji wangu. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Risasi Jumamosi. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika madai ya kumpa penzi mkuu wa mkoa, mbunge Keti Magie afunguka mazito. Habari hizi zinaendelea katika ukurasa wa mbele. Gazeti hili pia limeendelea kuandika skendo ilianza Marekani, Lowassa atajwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili mtazamaji wangu. Usikose habari hii kiundani zaidi. Wema Sepetu kumburuza bilioni Diamond Platnumz mahakamani. Habari hii ni katika ukurasa wa pili, kukiwa kuna habari picha ya Madam Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na mkali wa Bongo Flava D bilioni Diamond Platnumz, unaweza kumuita Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu. Na nyingine iliyoandikwa gazeti hili pia limeandika pata elimu ya afya ya mama na mtoto katika ukurasa wa 10, jambo ambalo ni la msingi sana mtazamaji wangu. Elimu ya afya ya mama na mtoto ni katika ukurasa wa 10. Kiafya zaidi, malezi bora na watoto waweze kukua vizuri zaidi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele nimezimaliza. Niligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika mshtuko, kanisa la ajabu Dar es Salaam ladaiwa kulaza wagonjwa, kuwafunga minyororo, lakini pia kuvunja ndoa. Habari hizi zinaendelea mtazamaji katika kurasa za ndani, usikose kujitafutia nakala yako. Gazeti ni la kwako ulipendalo, gazeti la Risasi Jumamosi tarehe ni 17 Septemba, ndio mwezi mwaka ni 2016. Salimiana ya waumini wake inashangaza, OFM walifungia kazi kanisa hilo. Habari hii inaendelea mtazamaji. Lakini pia Johari asema sina kinyongo na Chuchu Hansi. Habari hii kiundani zaidi. Kama tunavyojua, Johari pamoja na Chuchu Hansi ni wakali wanaofanya vizuri kwenye upande wa tasnia ya Bongo Movies, lakini wote walidaiwa kutoka kimapenzi katika nyakati tofauti tofauti na mkali wa Bongo Movies, na mwongelea Vincent Kigosi maarufu kama Ray. Batuli awatupia dongo wasanii. Usikose kujua Batuli awatupia vipi dongo wasanii. Ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kucheza filamu kali na aliyekuwa akifanya vitu vikali kwenye upande wa Bongo Movies, na mwongelea Steven Charles Kanumba. Dongo la Batuli kwa wasanii, kwanza ni wasanii gani? Majibu ya maswali yote yanajitengeneza kwenye kichwa chako mtazamaji, jitafutie nakala yako ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. Nuhu asema siwezi kurudiana na Shilole ngo. Gazeti hili ndo limeandika hivyo, lakini pia ni kauli ya Nuhu ilikuwa katika mazingira gani na ni kwa sababu gani? Jitafutie nakala yako mtazamaji ya gazeti hili kuipata habari hii kiundani zaidi. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma nimezimaliza. Zilizoandikwa pia na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele ndizo ambazo nilianza nazo mtazamaji wangu. Zaidi nilifungua gazeti hili katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu ili tuweze kupata japo highlights kidogo mtazamaji. Msanii wa filamu Bongo Wema Sepetu aliandaa utaratibu wa kumfikisha mahakamani aliyekuwa mpenzi wake Nasibu Abduli maarufu kama Diamond kufuatia kitendo cha msanii wa Wasafi Classic Baby Raymond maarufu kama Rayvanny kutumia kwenye video ya wimbo wake. Gazeti hili limeendelea ni kitu gani alichotumia na ni kipi ambacho kimefanyika. Gazeti hili limeandika kiundani zaidi mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, nilifunge gazeti hili, nilikuwa kuna gazeti la michezo kutokea hapa hapa jumba la habari, gazeti la Champion. Habari kubwa mtazamaji iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele, Champion limeandika Yanga yasema tunakulaga Simba tunakulaga, tunatafunaga, haina ushemeji. Gazeti hili pia limeendelea kuandika Yanga Sports Club yasema TFF imetupa ubingwa. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Gazeti ni Champion Septemba 17 mwaka 2016. Jitafutie nakala yako mtazamaji wangu. Juuko akumbwa na gonjwa la ajabu Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Lakini pia Liver ya ichana chana Chelsea, Luiz achanika pua. Usikose habari hii mtazamaji. Gazeti ni Champion la 2016 mwezi Septemba, tarehe ni ya 17. Soma mahojiano ya Champion na Piki kuanzia Jumatano. Mahojiano ya Champion kuanzia Jumatano na Piki, usikose kuipata habari hiyo kiundani zaidi mtazamaji wangu. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika Scholes asema Pogba anazunguka tu uwanjani. Gazeti hili pia limeandika kwa habari ya upendeleo, amekuwa na wakati mgumu uwanjani, hata leo juzi imekuwa hivyo hivyo, hakuwa na kiwango kizuri, nafikiri dash dash dash. Habari hii inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa nyuma, jitafutie nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Liver ya ichana chana Chelsea, Luiz achanika pua. Kwa upendeleo mtazamaji, gazeti hili limeandika mabao mawili yaliyofungwa na Dejan Lovren na Jordan Henderson yameifanya Liverpool kupaa mpaka nafasi ya 4 katika ligi kuu England baada ya usiku wa kuamkia leo kuifunga Chelsea mabao 2-1 kwenye uwanja wa Stamford Bridge. Habari hii inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa nyuma. Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Beki Arsenal ataka kushindana kukimbia na Bolt. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji, uweze kujua kwanza ni beki yupi wa Arsenal ambaye ametaka kushindana kukimbia pamoja na mkali wa mbio duniani Usain Bolt. Na baada ya kusema hayo mtazamaji, zote zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma na ukurasa wa mbele wa gazeti hili mtazamaji nimezimaliza, na kwa habari hiyo ndio inatuhitimishia habari zilizoandikwa kwenye magazeti yetu siku ya leo nzuri ya Septemba 17 mwaka 2016. Aliyekuwa akikuletea habari hizi naitwa Kelvin Shayo. Kuzipata habari zote ulizozisikia hapa mtazamaji kiundani zaidi ni rahisi, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Zaidi na la ziada litakalokufanya wewe uwe karibu na wanafamilia wa kidigitali kutokea Jumba la Habari. Subscribe sasa kama ulikuwa bado haujasubscribe ili usipitwe na jambo mtazamaji wangu. Sina la ziada. Bye bye.